Tumia cha Tanzania, jenga uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni kampeni maalum. Wenzetu nchi jirani mnaona walivyofanikiwa, wana uzalendo. Wanapokwenda kwenye shelf supermarket, kwanza anatafuta bidhaa ya kwao. Anapoikosa ya kwao anakuta imeisha, ndo anakwenda kwa bidhaa nyingine option. Na sisi tunataka hivyo hivyo, kampeni ya kwamba sasa imefika wakati tuna kila kitu wa Tanzania tunajivunia. Tuna kila kitu. Tena sasa hivi nafikiri kwa nchi za Kiafrika tunaongoza. Kwa hiyo ni wakati sasa umefika Tanzania sasa kuonekana kila kona, tusiache hata sehemu. Ndio hii Made in Tanzania National Mark sasa hivi ndio wakati.
Hii rajamu ya taifa au nembo ya bidhaa za taifa ni muhimu sana kwa nchi yetu kwa sababu inasaidia kutambulisha bidhaa, fahari, uimara, imani, lakini pia umashuhuri wa nchi yetu katika eneo la uzalishaji. Lakini kwa maana ya uchumi ni kwamba itaongezea nchi fedha nyingi za kigeni, itasaidia ukuaji wa makampuni, lakini pia kuweza kuwa na soko endelevu. Wote tunafahamu siku hizi kuna masoko makubwa yameibuka ikiwemo la AfCFTA, soko la Afrika, kuna masoko ya Asia, kuna soko la SADC na EAC, yote haya ni ya kwetu. Lakini tunafahamu umuhimu wa nchi yetu kujitegemea katika eneo la uzalishaji. Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kazi yake ni kuendelea kuhamasisha na kuhakikisha sasa baada ya kupatikana kwa nembo hiyo, basi wafanyabiashara wetu, wazalishaji, wakulima na pia watu wa huduma wanazitumia katika maeneo mbalimbali ya biashara zao na zinaletea wao manufaa pamoja na nchi yetu kwa ujumla.
Aidha, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Selemani Jafo ameipongeza Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kuratibu mchakato huu mpaka kupatikana kwa hizi nembo tatu, ambazo katika hizi tutakwenda kupata nembo moja ambayo itatumika Tanzania kwa ajili ya utambulisho wa bidhaa zetu ndani na nje ya nchi. Made in Tanzania, nunua bidhaa za Tanzania, tumia bidhaa za Tanzania, jenga uchumi wa Tanzania.